Moja kati ya ishu ambayo pia imezua sana mijadala mitandaoni ni baada ya Simba kutangaza ya kwamba wanaenda kutambulisha jezi yao ya msimu wa mwaka 2023 2024 katika mlima mrefu kuliko milima yote barani Afrika, mlima wa Kilimanjaro. Mambo yakaanza, wananchi wanakuambia wameshafanya mambo hayo kitambo sana. Tukaziona na jezi ziko kileleni pale za wananchi. Kisugu, hii vipi?
Kuna tofauti kubwa sana kati ya uzinduzi wa jezi na kuanika jezi. Kilichofanyika Dar es Salaam Africa juu ya mlima Kilimanjaro, hata mimi nafanya katika nyumbani kwangu. Ninapofua naamua kuanika nguo. Lakini hapa Watanzania wajue kutofautisha kati ya kuzindua jezi na kuanika jezi ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana katika vyombo vyote vya habari kwenye nchi hii hakuna chombo chochote kilichowahi kuripoti kwamba Dar es Salaam Young Africans wamefanya uzinduzi wa jezi kwenye mlima wa Kilimanjaro, bali wameandika Dar es Salaam Young Africans wamefanya uzinduzi wa jezi kwenye ikulu ya Malawi. Kwa hiyo kwa nini leo Yanga wanapapatika? Niwaambie tu Yanga watulie, wasije wakatingisika shindano ikaja ikawachoma au ikavunjika. Klabu ya Simba ni klabu kubwa, ni klabu ambayo wanakaa wana Simba pamoja na uongozi wao kuona namna ambavyo tutafanyaje, tutabrandi vipi klabu yetu, lakini pia ndani ya kuibrandi klabu yetu tutaisaidiaje taifa letu. Na ndio maana niseme tu, wakati tunacheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, jezi zetu tulivaa Visit Tanzania. Visit Tanzania maana yake tunawatambulisha watu waje kuitembelea Tanzania, katika lugha nyepesi ni watalii. Lakini tukakaa chini tukatafakari, tulivyoambia watu waje Tanzania waje kuona nini? Kwa Jumamosi tunawaambia moja ambacho mnatakiwa kuja kukiona, mlima mrefu kuliko milima yote katika bara la Afrika, maana yake ni Kilimanjaro. Ni jambo kubwa, ni jambo la kufurahisha, ni jambo linatuheshimisha kuona viongozi wa Simba wanakaa, inafika mahala Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakwenda kukusanya kodi au inapata mapato, chanzo Simba nao wamechangia kuichangia kwenye nchi yao. Unajua, niwaambie tu Watanzania, kuna muda unaweza kuwa na watoto wawili, mtoto mmoja uko unampenda sana lakini hana faida na familia, na mtoto mmoja huna mapenzi naye sana lakini ana faida kubwa ndani ya nini, ya familia. Sisi ni watoto ambao tuna faida kubwa katika taifa la Jamhuri ya Muungano. Kuna muda nilisema tu kupitia nanyi, nilimwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, nasi tunastahili kuitwa Ikulu kwa sababu tuna mchango mkubwa katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kisugu, unataka kusema kwamba mtoto huyo ambaye anapendwa sana ni Yanga ambaye hana faida kwa nchi, lakini Simba ambaye ana faida kwa nchi, anaitangaza nchi, jezi kama hivyo mlima Kilimanjaro kuzinduliwa, hapendwi sana.
Nilichosema mwandishi, muda si mrefu, sekunde chache nitakirudia. Nimesema unapokuwa na watoto wawili, mtoto mmoja inawezekana unampenda sana lakini hana faida na familia. Mtoto wa pili huna mapenzi naye makubwa lakini ana msaada mkubwa kwenye nini? Kwenye familia. Sasa ukitaja Yanga, ukitaja Azam, ukitaja Majimaji ya Songea, hiyo nafasi yako mwandishi, kwa sababu uko huru, una haki ya kuzungumza hayo. Lakini nimesema Simba Sports tumekuwa na faida kubwa sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimetoa mfano leo, angalia Simba inakwenda kucheza na Wydad, mabingwa wa Afrika katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya robo finali. Simba wanavaa Visit Tanzania. Mechi nijaribu kufikiria ile mechi kubwa, klabu kubwa ya bara la Afrika inacheza, watu wangapi wamekwenda kuangalia Visit Tanzania? Jambo ambalo taifa la Jamhuri ya Muungano wamepokea wageni wadhamini wangapi kutokana na ile mechi. Leo tunakwenda kuzindua jezi katika mlima wa Kilimanjaro. Wamestuka kidogo, wanasema eti hata sisi tuliwahi kuzindua jezi. Na nimeona mtu mwingine anaandika hata Azam nao wameshafanyaje? Wameshafanya. Inawezekana walifanya, lakini kwa kwenda kutembea, sio kwenda kufanya uzinduzi. Unajua haya mambo kati ya kuzindua na kuanika ni vitu viwili tofauti. Niwaambie tu wa Tanzania, niwaambie tu wana Simba kwamba tunakwenda kufanya uzinduzi wa kuzindua jezi ya mpira, tunakwenda kufanya uzinduzi wa jezi itakayovaliwa na timu bora ya saba kwenye bara la Afrika, na tunakwenda kuvaa jezi ambayo inastahili kuvaliwa na timu bora barani Afrika.
Walienda kuzianika
Wasiwe na wasiwasi, wakae watulie, mambo mazuri yanakuja.
Jezi yenyewe tukaona Juzi pale kwenye sherehe yenu kidogo jezi imewekwa kwenye begi jekundu, watu wakasema jezi inafichwa fichwa kama bomu,
Ndio klabu kubwa inavyokuwa mambo yake wanafanya kwenye conference.
kama mihadarati.
Nasema ndio klabu kubwa ambayo inavyofanya. Unajua sisi tunaishi kibiashara sana. Kuna watu bado wako katika zama ya kuona football ni moja tu ya starehe, lakini Simba tunaamini baada ya starehe ndani yake kuna business. Tunapata ajira. Dunia hivi sasa imeingia katika mitandao, dunia imeingia kwenye digital. Kwa hiyo hii jezi tunaweza tukaitumia, Simba wanaweza wakapata mapato makubwa kwa kutumia hii nini? Hii jezi. Tofauti na vilabu vingine brother. Sisi ni klabu kubwa. Sisi tuna sio mtu anaitwa pale Imani Kajuna. Ni mtu wa Kajula, ni mtu ambaye ana experience kubwa, ni mtu ambaye ana vision kubwa, ni mtu ambaye akikaa anajaribu kufikiria mindset, nini nifanye taifa la Jamhuri ya Muungano lipate faida, nini nifanye Simba iweze kufaidika. Kwa hiyo maana ya kuificha ile jezi, leo tunapokwenda kwenye uzinduzi, watu wa kwanza ile jezi kutangazwa itatangazwa katika vyombo vya Simba, katika app ya Simba, katika Facebook ya Simba, ma Instagram ya Simba.
Sugu
Maana yake unapoingia Simba Sports itakwenda kufaidika na hilo jambo.
wanakwambia ile begi lilikuwa tupu bwana, hakuna kitu.
Ya, inawezekana. Inawezekana kama ilikuwa tupu, kama hakuna kitu, lakini kimsingi tunawaambia siku ya Jumamosi klabu kubwa inakwenda kufanya jambo kubwa katika mlima wa Kilimanjaro.
Eti kama mnataka kulipiza hivi baada ya wenzenu kwenda kutambulisha jezi yao Ikulu ya Malawi.
Hilo sisi hatuwezi kulilipiza. Unajua watani wangu Dar es Salaam Young Africans wamepata bahati, wao wamekwenda kuzindua jezi kwa marais wa nchi. Unapozungumzia rais wa Malawi ni rais wa Malawi, unapozungumzia rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Simba tumeshawahi kupeleka kwa rais ambaye anatawala dunia nzima kwenye football, rais wa FIFA Mohamed Dewji alimkabidhi jezi ya Simba na watu wakaiona. Kwa hiyo unapozungumzia swala la marais, sisi huko tumetoka. Tunachosema tunakwenda kuzindua jezi iliyokuwa bora katika maeneo bora, maana yake mlima mrefu wa Kilimanjaro. Nichukue tu nafasi hii niwapongeze sana management ya Simba kwa kazi kubwa na kazi nzuri wanayofanya. Ni watu ambao wabunifu kiasi kwamba washabiki na wanachama wa Simba tunatembea kifua mbele namna ambavyo tunavyotembea mitaani.
Nadhani uzi wa safari hii itakuwa zaidi ya msimu uliomalizika.
Klabu bora siku zote inavaa jezi bora.
Biashara.
Klabu bora siku zote inavaa jezi bora. Jezi ya mpira haiwezi kuwa na magorofa. Jezi ya mpira haiwezi kuwa na vibanda vya kinyankela. Jezi ya mpira haiwezi kuwa na barabara za Mbagala Kongowe, Mbagala Mwanamtoti. Tunakwenda kuonyesha jezi bora ambaye kila mmoja anastahili kuivaa. Yule wa msikitini atakwenda nayo, yule wa kanisani atakwenda nayo, na yule ambaye anayepanga kwenda kuoa basi ataruhusiwa jezi hiyo kuivaa kwenda kuoa kwa namna ambavyo jezi ilivyokuwa na ubora wake.
Bwana Luis Jose Miquissone, jina ambalo linaimbwa sana kwa sasa hivi na inaeleza ya kwamba kijana kama tayari hivi mguu mmoja uko mbele kuelekea mlango wa nyumbani ambapo palimtoa Simba Sports Club. Jose Luis Miquissone kama ambavyo inaelezwa, imekaje Kisugu?
Luis Miquissone ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri ambaye kila mmoja anatamani kuwepo katika timu yake, lakini siwezi kulijibia kiundani kwa sababu usajili bado haujaisha. Basi kama chochote kitakachotokea, nafikiri wana Simba waendelee kufuatilia katika peji za Simba ili kuhakikisha kwamba kile ambacho kinachotokea ni nini. Ninachoamini dirisha la usajili linafungwa tarehe 30 mwezi huu. Leo tunazungumza na wewe nafikiri kwenye tarehe 15 16, si ndio? Kimsingi wana Simba tuwe watulivu, tuna viongozi makini. Swala kama kuna Luis Miquissone, kama kuna Kisugu atasajiliwa, basi mimi nafikiri wavute muda tu, kila kitu kitakaa sawa sawa.
Msemaji lakini alipanga kikosi akamjumuisha na Miquissone.
Huyo Ahmed Ally msemaji ana haki yake kama msemaji wa Simba kulizungumza. Lakini si kila kitu ambacho anakizungumza ni official. Kuna muda mwingine unajua Ahmed na Simba na Yanga ni watani, anatania. Kuna muda mwingine anatamani kupeleka pressure, lakini kimsingi kama jambo litakuwa official, nafikiri wana Simba kila mmoja atajua kupitia kwa peji za Simba au kupitia msemaji wetu Ahmed Ally.
Sema yenyewe itatisha.
Ni kweli, ni kweli brother. Tunakwenda kuitengeneza Simba ambayo tunapokwenda kucheza na Wydad, tunapoenda kucheza na Al Ahly, tunakwenda kucheza na experience ya Tunisia, lazima watafakari wajue tunakwenda kucheza na klabu bora. Mwaka huu kitakachokuja kutokea kwenye bara la Afrika, hakuna Mwafrika anayeweza kuamini mambo hayo tunaweza tukafanya Simba Sports. Tumedhamiria na tuna nia, naamini niseme inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kufanikiwa katika hilo.